Kuitisha mkutano mkubwa kujadili juu ya njaa inayokuja kuwakabili kutokana na mazao mengi kufa. Katika mkutano huo, kila mwananchi akasimama kuongea akilalamika kuwa wachawi ndio wameleta baridi hiyo, kwa sababu kumeanzishwa mahakama dhidi yao na kampeni ya kupambana nao. Na wengine waoga zaidi wakaanza mpaka kushauri mahakama hiyo ifungwe haraka ili kuunusuru mji. Pia kulikuwa kukionekana mbwa wawili wakizurura mashambani kipindi hiko. Mbwa hao nao walijadiliwa kwenye kikao hiki, na kikosi maalum kilichoundwa kukamata wachawi wakapewa amri ya kwenda kuwakamata hao mbwa wawili, ikiaminika kuwa ndio wachawi ambao wameileta hiyo baridi. Wachawi wengi walikuwa wakijibadilisha kujiweka katika maumbile ya wanyama pale wanapokuwa wakifanya kazi zao, na hao mbwa wakatiwa hatiani wakidhaniwa ni watu ambao wamejibadilisha kujifanya kuwa mbwa, na kazi wanayoifanya ndio kuleta baridi hiyo katika mji wa Salem. Na kwa jinsi watu walivyokuwa na hasira, hakukuwa na mjadala zaidi ya wale mbwa kukamatwa na kuuawa wakiaminika ni wachawi. Katika mji ya Salem, mauaji ya wanyama mbalimbali wakiaminika ni wachawi ilikuwa sio jambo la ajabu kabisa, hasa mbwa na paka. Miaka hiyo kule Ulaya na Marekani, wakiliona jibwa au paka la kutisha wakilihisi ni mchawi, walikuwa wakiwakamata na kuwafikisha kwenye mahakama ya wachawi na kuhukumiwa kifo. Wanahistoria wanasema hizi mahakama za wachawi zilikuwa zikifanya kazi sana kipindi cha mabadiliko ya hali ya hewa, kutokana na watu wa zamani kuwa na fikra potofu kuwa wachawi ndio wanaobadilisha hali ya hewa. Inakadiriwa bara la Ulaya zaidi ya wachawi 60,000 wameuawa kipindi cha baridi kali. Basi hata hivyo, kuuawa kwa wale mbwa wawili hakukubadilisha hali ya hewa ya mji wa Salem, kwa maana hakukuiondosha ile baridi kali. Ikabidi wanakijiji wote kutangaziwa wafunge na kufanya sana maombi kumwomba Mungu. Ilipofika mwaka 1692, ile baridi kali ikaanza kupungua na wakaamini maombi yao yamefanya kazi. Lakini sasa kipindi hiko hiko wanaanza kuhisi Mungu kajibu maombi yao. Mwezi mmoja tu mbele, yaani Februari mwaka 1692, ndiyo kwanza mambo yakaanza kutibuka.
The Storybook.
Mwaka 1689 mchungaji mmoja aitwaye Samuel Parris Betty alirudi kuishi mji wa Salem akitokea chuoni Harvard ambako alikuwa akichukua masomo ya dini. Mchungaji huyu ni mzaliwa wa mji wa Salem, ila yeye na watoto wake na mkewe kabla ya hapo hawakuwahi kufika huko Salem. Ni muda mrefu alihama katika mji huo na kwenda kutafuta maisha. Na sasa mwaka 1689 alipomaliza masomo yake akaamua kurudi kuishi katika mji wa Salem akiwa na watoto wake watatu pamoja na mkewe na watumwa wake wawili, ambao katika hao watumwa wake mmojawapo alikuwa ni Mwafrika. Watumwa wake hao walikuwa ni John Indian mwenye asili ya Barbados na mwingine aliitwa Tituba, mwanamke mwenye asili ya Afrika. Kwa pamoja waliishi vizuri mpaka kufikia mwezi Februari mwaka 1692 ambapo watoto wa mchungaji Parris wakaanza kuumwa. Watoto wenyewe walikuwa ni Betty Parris mwenye umri wa miaka 9 na mwingine alikuwa akiitwa Abigail mwenye umri wa miaka 11. Wakaanza kuumwa kwa ugonjwa wa ajabu. Ikifika usiku wanapiga kelele, mara wanaparamia ukuta, wanapanda kimaajabu, utadhani mjusi, mara walalamike kama wanachomwa na pini. Ikifika usiku nyumba nzima hawalali, maana hao watoto wanakuwa kama vichaa ambao wameingiwa na pepo mwilini mwao, ambalo linawaendesha kufanya vitu vya ajabu. Hata macho yao hubadilika kabisa na kuwa kama ya jini, na pia huwa wanaunguruma wakitoa milio ya ajabu. Mchungaji Parris mwenyewe akijaribu kuwaombea anashindwa nguvu na mapepo hayo. Ikabidi aitwe mganga mashuhuri wa mji wa Salem aliyekuwa akiitwa William Griggs. Mganga William Griggs alipowaona wale wagonjwa wawili kwa utaalamu wake akasema kuwa hawaumwi ugonjwa wowote wa kawaida, ila ni wachawi wamewachezea. Maneno ya mganga William Griggs yalizidi kuaminika kuwa ni kweli baada ya ugonjwa huu wa ajabu kuanza kusambaa kwa watoto wengine wengi wa mji wa Salem. Basi Kesi hii ikafikishwa mahakama ya wachawi ya mji wa Salem na kujadiliwa, na mganga William Griggs akatoa ushahidi wake kutokana na ramli aliyoipiga na kusema kuwa watoto hao wamelishwa keki ya kichawi. Keki ya kichawi inayoongelewa na mganga William Griggs ilikuwa ikitengenezwa sana na wachawi wa miaka ya zamani na kuwapa watoto, kwa maana inakuwa rahisi kwao kudanganyika na kuitamani hiyo keki, na huwa inatengenezwa kwa kuchanganya madawa yao ya kichawi na haja ndogo ya mhusika anayelengwa kupewa keki hiyo. Mganga William Griggs akawa anaendelea kutoa ushahidi wake mahakamani, akasema ramli yake imeonyesha kuwa aliyeiandaa keki hiyo ni Tituba. Tituba ni yule mtumwa Mwafrika anayefanya kazi kwa mchungaji Parris. Mchungaji Parris alikuwepo mahakamani na akasikia kwa masikio yake kwamba mtumwa wake ndiye anayeaminika kuwa ametengeneza na kuwapa keki hiyo ya uchawi watoto wake. Japo wanahistoria wanaamini kuwa mganga William Griggs alimtaja Tituba kwa sababu kwanza alikuwa ni mtumwa na tena ni mtu mweusi. Kwa hiyo tuhuma zake zilichochewa na ubaguzi wa rangi ambao kwa kipindi hicho ulikuwa umeshamiri sana. Hakimu wa mahakama akataka watoto wote wanaoumwa waje mahakamani na kutaja mchawi wanaoamini kuwa ndiye aliyewaroga, kwa maana iliaminika kuwa usiku hawa watoto huwa wanawaona wale wachawi waliowaroga na ndio maana huwa wanapiga kelele za kuogopa. Wale watoto Betty Paria na Abigail William wakaja mbele ya mahakama na kutakiwa kutaja wachawi wanaowaonaga usiku wakiwajia. Basi wale watoto wakawataja watu watatu ambao ni Tituba, yule mtumwa mwanamke mweusi, Sarah Good na Sarah Osborne. Sarah Good alikuwa ni mbibi ombaomba toka apoteze familia yake katika vita, akabaki kuishi mwenyewe na ugumu wa maisha ukamfanya kuwa ombaomba ili aweze kujikimu. Na huyu mwingine watatu, Sarah Osborne, naye alikuwa ni mzee sana zaidi ya Sarah Good, na alikuwa ni mzee kiasi hatoki kitandani kwa maradhi yanayotokana na uzee wake. Mbaya zaidi, hawa watuhumiwa wa uchawi wote walikuwa sio watu wa kupenda kwenda kanisani. Yaani kwa zamani ukiwa sio mpenda kwenda kanisani, halafu siku ukashutumiwa kuwa wewe ni mchawi, basi utahitaji nguvu ya ziada kushawishi jamii yako iamini kwamba wewe sio mchawi. Hawa wazungu walikuwa wanaamini mchawi lazima aogope kusogelea kanisa, na pia ukishutumiwa uchawi tena anayekushutumu ni mtoto, basi ujue imekula kwako. Waliamini mtoto ni malaika, kwa hiyo hadanganyi. Ukiachilia hawa watu watatu ambao walitajwa na watoto wa mchungaji Parris, wako watoto wengine ambao nao walikuwa wanaugua ugonjwa unaofanana na wao, na wao pia walitaja wachawi wengine ambao waliwatuhumu ya kwamba ndio waliowaroga. Katika utajaji wa wachawi ambao umefanywa na kundi hili la kwanza la watoto, kuna makosa fulani yalifanyika, makosa ambayo yatakuja kuugharimu sana mji wa Salem. Maskini yule mtumwa mweusi Tituba alishutumiwa uchawi kwa jambo la hovyo sana. Kisa ni kwamba alileta utamaduni wa Kiafrika wa kuwa anasimulia hadithi watoto wadogo, tena zile hadithi za kutisha ambazo ni za kufikirika. Tena na yeye msimuliaji hadithi anajiingiza kwenye hadithi yenyewe ili mradi kuvutia watoto wazipende zaidi hadithi zake. Hadithi hizi Tituba alikuwa akiwahadithia watoto wa mchungaji Parris mpaka na watoto wengine wa majirani nao walikuwa wakija ili mradi kusikia hadithi za mtumwa huyo ambazo mara nyingi zilikuwa ni za kutisha. Sasa hadithi ni za kutisha, na mbaya zaidi, huo muda anaowahadithia ulikuwa ni nyakati za jioni kuelekea usiku, na ikumbukwe kipindi hicho hakuna umeme. Kwa hiyo baada ya hadithi kwa watoto ilikuwa ni kula na kulala. Na kwa wale mabibi wengine waliotajwa kuwa wao ni wachawi, ni kwa sababu Tituba alikuwa akipenda kuwaingiza kwenye hadithi zake, kwa sababu walikuwa na sura mbaya na za kutisha. Hata watoto wakiwaona muda mwingine wanalia, na hiyo ni kawaida kwa watoto kuwaogopa watu wenye sura mbaya. Hata mtaani kwenu yawezekana yuko mtu mnamtumia kutaja jina lake kuwatisha watoto ili wakubali kula au kuacha kufanya fujo. Kwa hivyo Tituba alikuwa akiwataja hawa mabibi wengine wawili katika namna ya kuzinogesha tu hadithi zake, lakini kumbe akawaweka kwenye mtego mbaya wa kifo.
Lakini baada ya kushutumiwa uchawi, walipofikishwa mahakamani kujitetea, Tituba alielezea moja ya hadithi ambayo iliwaingiza wale mabibi kwenye hizo shutuma za uchawi. Tituba aliwahadithia watoto kuwa siku moja kulikuja mtu mrefu sana ambaye ukimwangalia huoni mwisho wake, akiwa na mnyama wa ajabu ameambatana naye. Huyu mtu lilikuwa ni lishetani la kutisha na alikuwa na mnyama wake wa kishetani. Sasa huyu mtu mrefu mwanaume alikuja na kitabu cha mashetani na alikuja akamtaka yeye Tituba asaini kitabu hicho kujiunga na hao mashetani. Sasa Tituba wakati anasaini kwenye hicho kitabu akayaona majina mengine ya watu waliomtangulia kwenye kusaini, na majina aliyoyaona yalikuwa ni ya wale mabibi wawili ambao ndio hao ameshutumiwa nao uchawi. Hiki alichohadithia kwenye kujitetea mahakamani alikitaja kama hadithi, ila kuna shinikizo lilifanyika kwa nyuma kumlazimisha atakapokwenda kizimbani ni lazima akiri kuwa yeye ni mchawi, na hiyo hadithi aliyosimulia ilikuwa ni kisa cha kweli, sio hadithi ya kutunga. Na kwa sababu yeye Tituba alikuwa ni mtumwa, kwa hivyo hakuwa na thamani katika jamii ile, pamoja na kujazwa hofu kutokana na vitisho vya wazungu wabaguzi. Tituba alijikuta akikubali kuwa ni kweli yeye ni mchawi na ile aliyoisimulia si hadithi tu. Na hata wale mabibi wengine aliokuwa akiwataja kwenye hadithi zake akasema ni wachawi wenzake. Kinachothibitisha kuwa Tituba alikuwa akishinikizwa na kusukiwa ushahidi na kusingiziwa ni vipi mtumwa Tituba aliweza kusoma majina ya watu wengine ambao walimtangulia kusaini kitabu kile cha ushetani, wakati siku zote Tituba hajuagi kusoma wala kuandika? Lakini majaji wa mahakama ya wachawi ambao ni John Hathorne na Jonathan Corwin walipeleka hayo majina ya hawa mabibi wawili pamoja na Tituba mbele ya umma wa Salem, na wanawake hawa watatu wakatakiwa kujitetea kama wao ni wachawi kweli au la. Wakaanza wale mabibi kujitetea, kisha akaja Tituba ambaye ndio aliwamaliza wale mabibi baada ya kueleza ile stori ambayo inaaminika kulikuwa na shinikizo nyuma yake kuwa asimulie na kuthibitisha kuwa hadithi ile ni ya kweli, japo ukweli aliujua ilikuwa ni hadithi ya kufikirika, lakini alitishiwa ole wake akanushe kwamba wao si wachawi. Hapa ilipandwa mbegu ya dhulma ambayo matunda yake machungu yamekwama kooni mwa Wamarekani wa Salem, hayamezeki wala hayatemeki mpaka leo.
The Storybook.